Asante sana Waziri Oparanya. Sasa namkaribisha Speaker of the National Assembly ndugu yetu Daktari Moses Masika Wetangula.
Wow. Thank you, thank you. Vamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Nimekuja hapa kufariji familia ya rafiki yangu na mheshimu rais wetu mstaafu ndugu yangu Musalia, viongozi wote mlioko hapa na waheshimiwa wananchi, more importantly family ya rafiki yetu. Ndugu yangu Jirongo amekuwa rafiki wangu kwa miaka zaidi ya 38. Nikiwa rafiki yake, nikiwa wakili wake, na saa zingine tukifanya biashara kidogo kidogo hapa na pale. Tunatembeleana. Jioni mara mingi huwa tunakaa pamoja kule Karen. Akimaliza kazi, nikimaliza kazi, tunakutana, tunaongea mawili matatu, tunawachana. Tarehe 6 mwezi huu nilienda Uganda. Nikiwa huko kwa michezo ya bunge, Cyrus akanipigia simu. Akaniambia alitaka kuniona. Nikamwambia nikirudi nitakutafuta. Nikarudi tarehe 11. Nikafika Bungoma, nikafiwa na ndugu yangu mkubwa. Siku hiyo hiyo nikarudi Nairobi, siku ya Jamhuri. Baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus nikamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Akasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika. Tukaketi watu watatu. Mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa na kama speaker lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi, Cyrus akanieleza, tukaambia wale wawili msonge, Cyrus anieleze mambo yetu. Wakasonga. Wakati tulikuwa tunaongea akasema naona Khaniri ndio huyo ameingia na gari na bibi yake kwa gari na amepinduka ameenda hakusimama. At about 9:30 mimi nikamwambia Cyrus, sasa wacha niite Malala arudi mkae na yeye kwa sababu mimi lazima niende, niko na ndege ya asubuhi. Nikamwacha ndugu yangu, tukaelezana mambo yetu, tukapanga mambo yetu, mimi nikaenda nyumbani. Asubuhi nikaamka saa 1 kwenda Mombasa. Kijana yangu ambaye bibi yake ni cousin ya Mama Lanoi akakuja akaniambia, "Daddy, pole sana for your friend Jirongo." Nikamuuliza kwa nini, nilikuwa naye jana jioni. Akasema amekufa kwa accident.
It hit me like a thunderbolt. It hit me like a missile. Because wengi tumeongea, Jirongo was personal to me as a friend. Tumesaidiana, tumefanya kazi pamoja, and I can tell you Jirongo was a man who valued friends, who respected friends, na alikuwa na time kwa kila rafiki yake awe wa kiwango gani. Kila wakati ukitaka kuongea na Cyrus, ukimpigia simu anakuambia nikuje na Amayo. Mara mingi anakuja na huyu Amayo, tunakaa na wao, anaambia Amayo, kaa kando nimalize na boss, alafu rejoin us. Tumepoteza shujaa wetu, tumepoteza mtu ambaye alitaka wengi wetu tuungane, sio kwa kusungumuza tu, but he acted positively and actively to ensure that this nation of Mulembe unites for a purpose. And he denied himself to do so. Watu wametoa hapa ushuhuda vile Jirongo alikuwa mkarimu, kila mtu anajua hiyo kabisa. Hata wakati 1992 nilikuwa nominated to parliament, Jirongo came to my home and sponsored my homecoming party. Mimi sikuwa na ndururu, I was just a small time practitioner of law. That is the man we have lost. Nataka kuambia ndugu zetu jamii ya Mulembe, if there is a lesson to learn from today, is the need for us to unite and to resist the temptation to be divided by parochial things. Kwa sababu tukiungana, vile mmesema, mambo itakuwa tofauti. Na hata tukiungana lazima tuungane na wengine. Jamii zote za Kenya lazima tuje pamoja. And that's what Jirongo stood for. Hata ukiangalia mabibi zake, mama moja Mmasai, mama moja Mkamba, mama moja Mkikuyu. He spread across the country. Leo tukimzika rafiki yangu Cyrus Jirongo, I want to tell the family that hata vile Oparanya amesema, tumeongea na rais wetu na amesema ile mambo imezungumziwa hapa na Sakaja, my nephew, thank you for promising to deal with Jirongo's issues. President alisema tukimaliza hii mazishi, hawa mama watatu wapelekwe wakae waeleze the profile of the challenges of the family of our brother, ili tuone how best to assist them. That is what we should do when we come to a funeral like this. Watoto wamesimama hapa wengi, na mimi nitakuwa mstari wa mbele. I will be your champion, my friends' children, those who need to be assisted here and there, will pull together with all men and women of goodwill to ensure that you live the life that your father, your husband wished you to have. Because Jirongo hakuwa na haya, anaweza kuja akakwambia, my brother, leo kimeumana, ile iko tugawane. Next day anakupigia anasema, leo nimepata kitu, tukutane. Mkikutana anasema, niko hapa na milioni 2, we kula moja, mimi nikule moja. That was Jirongo for you. So I stand here like everybody else as a leader in this country, as a leader in this region and community, to join those who are asking questions. Because if questions are unanswered, it remains a mystery, it remains an unresolved case. Nataka taasisi za uchunguzi ziendelee kufanya huo uchunguzi mpaka kila mtu aridhike. Ndugu yangu Jirongo, fare thee well, my brother. Many of the things we are doing together will continue with those who are left, and your family will always be there to get what they deserved in every issues that we are dealing with.
God bless you, and we thank you for turning up in large numbers to give this dignified send-off to our brother Shakhalakha Jirongo.
Asante sana ndugu yetu Speaker. Ningependa kutambua uwepo wa Fred Kiptanui ambaye alikuwa one of the members, founder members for Y2K 92. We appreciate and acknowledge your presence. Mwisho kabisa, kabla sijakaribisha aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa heshima ambayo mmeonyesha siku ya leo kwa harusi ya mwisho ya ndugu yetu Cyrus Jirongo. Wale wote ambao wamechangia mazishi haya akiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya, tunamshukuru. The Committee of Nairobi na committee ya hapa ikiongozwa na Mheshimiwa Nabii, tunawashukuru sana. Na vile wanenaji wamesema, sisi tunataka haki. Tukingoja haki kwa ndugu yetu, jamii yetu ya Watiriki, mimi nataka kuuliza wale wote ambao wamefika hapa, mnaunga mkono mambo ya tochi? Ifanye kazi, itafute wale ambao walihusika. Wacha nione wale ambao wanaunga mkono mambo ya tochi. Asanteni. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Karibu sana Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante Governor. Asanteni sana. Asanteni sana. Wajane wa ndugu yetu Cyrus Jirongo na watoto wake, Prime Cabinet, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kanisa, wananchi wa Lumakanda, Lugari, Watiriki, Kakamega, Wakenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu haitakuwa mengi. Tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tumejuana miaka mingi kwa siasa na kwa mambo mengine. Na nataka mimi kutoa ushahidi wa kweli ya kwamba Jirongo alikuwa rafiki wa wote. Jirongo hakuwa Mkenya wa ukabila. Jirongo alisaidia kila mtu. Na Jirongo hakuwa mtu ambaye alikuwa anasahau marafiki wake. Jirongo pia alikuwa simba, sio mtu wa kuogopa ogopa. Kama unaweza kupiga picha ya kijana ambaye hata hakuwa amefikisha miaka 30, lakini wanaonana macho kwa macho na mzee Moi, na mzee Moi anaketi na anamsikiliza, mnajua ya kwamba Jirongo hakuwa mtu hivi hivi. He was a man of courage. He was also a brilliant business mind kutoka zamani, na mtu mkarimu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anawacha nyuma, na akiona shida ilikuwa shida yake pia. Kwa hivyo kama taifa tumepoteza kiongozi. Kama taifa mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa tumempoteza Kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Mimi mwenyewe Jirongo ndio aliniingiza katika chama cha KANU. Na sitaki kusema alifanya hivyo kwa njia gani, lakini yeye mwenyewe ndio aliniingiza. Na kutoka wakati huo mimi nimetembea vyama vingine tofauti tofauti, lakini uhusiano wetu haukuharibika. Kwa vile wale ambao wamesimama hapa siku ya leo wakisema ya kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa custodian na kuheshimu multi-party democracy, that was Cyrus Jirongo. Cyrus alijua maana ya demokrasia, maana ya kuheshimu vyama vya kisiasa, maana ya kufanya kazi na watu wa vyama vingine bila kuvunja vyama vyao. He respected the political space that was created in this country with a lot of struggle, that multi-party space. Na kama sisi pia tunataka kumheshimu, wacha pia tu respect space hiyo. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Na ndio tuweze kushirikiana kulingana na sera. Na mimi naungana na wale ambao wanasema kama viongozi wa Western, shikaneni, ketini, muongee, mujadili. Nyinyi ni Wakenya kama wale wengine. Mkishajadili mtaongea na wengine kutoka sehemu mbali mbali, na mujue barabara ya nchi yetu mwataka iende vipi. But that does not mean you kill the spirit of multi-party democracy. Hiyo lazima tuizingatie na tuzingatie mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia kusima na in your party. In your party. Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine, ati nakwambia jameni wa Kenya, naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Kwa hayo machache na mengi nasema kwa familia, tukiwa pamoja na rafiki yangu hapa Gideon, tunajua pia sisi vile tutasaidiana. We will not forget you. We've been actually talking about it.
Na tutajua hata sisi ni wapi ambapo tutaweza kusaidia na kuhakikisha ya kwamba tunasimama pamoja nanyi. Kwa ndugu yangu nasema lala salama, upumzike kazi mingi ambayo umefanya, na sisi na Wakenya kwa jumla hawatakusahau. Mungu na wabariki, asanteni sana.
Asante sana aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivi sasa ningependa kumkaribisha Prime Cabinet Secretary ili atoe ujumbe wa Rais William Samoei Ruto. Karibu sana PCS.
Asante sana. Wajane wa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na watoto wake na familia na ukoo wake wote, wakuu wetu wa kanisa la PAG, ndugu wa Kenya, viongozi wangu. Mwanzo nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kwa jamii ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Jambo la pili, kabla sijasema yangu ya kibinafsi, nataka nichukue fursa hii nisome rambirambi rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tribute and message of condolence on the passing of the late Cyrus Jirongo. I was deeply saddened by the passing of my friend, compatriot, and former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo. His departure is a profound loss to his family, his community, and our great republic. As has been widely acknowledged during this period of mourning, Cyrus Jirongo was a relentless go-getter, a consummate politician, a seasoned businessman who refused to be bowed, let alone defeated, by life's challenges. He approached every season of life with courage and conviction, always pressing forward, even in the face of adversity. He was an indefatigable fighter in every sense, vivacious in spirit, bold in ambition, and endlessly entrepreneurial. His energy was infectious, his ideas expansive, and his belief in possibility steadfast. Above all, Cyrus was renowned for his generosity. He gave freely of his time, his resources, and his trust, always willing to uplift others and open doors for those seeking opportunity. Many lives were touched by his kindness, mentorship, and readiness to stand with others in moments of need. Never one to shrink from a tough challenge or a grand vision, he lived life on his own terms and leaves behind an indelible mark on his family, his friends, and our political landscape. I extend my heartfelt condolences to his family, loved ones, and the people of Lugari. May they find comfort in his legacy and strength during this difficult time. Rest in peace, my friend. Signed, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Kwa dakika moja tu, mimi nataka nisisitize kwa jamii kwamba we have come here to mourn our brother, To show respect and to encourage you as a family. I also want to state that his death is most unfortunate and a matter of concern to all. Na nataka nisisitize kwamba we want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. So we want to state, na mimi nazungumza kwa niaba ya serikali, there shall be nothing to hide. We have to bring everything out. And the agencies that are involved with investigation, and I can see the Deputy Inspector General here and others, make sure that the process is completed. Let everything be brought to the fore so that nobody will go away in any doubt whatsoever as to this very unfortunate situation. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme hayo ili tumalize, kwa sababu saa imeenda. Jambo lingine tu ni kusema kwamba as a government there are 93 political parties in Kenya today, and more are being registered. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever that that is going to happen. Tukirudi nyuma, we all know that Azimio was a coalition. We all know that Kenya Kwanza was a coalition. And this is going to be part of the politics even as we go into the future. Coalitions shall be formed. Coalitions will come and go. Kwa hivyo tunasema hivyo ili tueleze kwamba hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote. Kwa hivyo ningependa nikimaliza kusema, ndugu Cyrus, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pahali pema peponi, na pia rehema za Mwenyezi Mungu zirudie familia na jamii, ili yale mapenzi ya Mungu yawasaidie kupata njia ya siku zijazo. Nitakomea hapo kwa sababu saa zimeenda na ni wakati sasa wa kurudisha nafasi hii kwa kanisa ili litekeleze ile step ya mwisho. Mambo ya kisiasa mengi ambayo yamezungumzwa hapa tutajibu kwa platform nyingine ya kisiasa. Hii haikuwa mazishi kuhusu Musalia Mudavadi ama msimamo wa Musalia Mudavadi. Tulikuwa tumekuja kuomboleza Cyrus Jirongo na familia yake. Kwa hivyo mambo ya kisiasa, wale wameuliza mambo ya kisiasa, tutapata nafasi kwa forum nyingine, tutawajibu kule nje, na hapa tupeane heshima kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na jamii na kanisa ili tumalize kwa njia ya heshima. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hello. Asante sana, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Kabla tujerudisha program kwa kanisa, kabla tujarudisha program kwa kanisa, nitamuita kijana wa familia Leon akuje kupeana vote of thanks. Leon, Leon, where are you? Leon. Oren, Leon. That's it. Can any other person?
Good evening. On behalf of the family, I will read the vote of thanks. So all protocol observed. The church, His Excellency President Ruto, His Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, committees, all mourners, police. There's so much commotion. On behalf of the Jirongo family, I wish to express our deepest gratitude to each and every one of you who has stood with us during this difficult period following the passing of our beloved father, Honorable Cyrus Shakhalaga Khwa Jirongo. We are profoundly humbled by the overwhelming outpouring of love, prayers, messages of condolence, and acts of kindness shown to our family. Your presence here today, your visits to our home, your words of encouragement, and your financial and moral support have been a great source of strength and comfort to us. We sincerely thank the fourth President of Kenya, Uhuru Kenyatta, Cabinet Secretaries, Governors, Members of Parliament, Members of the County Assembly, religious leaders, community elders, friends, colleagues, business associates, political leaders from across the nation, and all well-wishers who took time to mourn with us and honor our father's life and legacy. We are especially grateful to the clergy for their prayers and spiritual guidance, the medical and emergency teams, the organizing committees, security personnel, the media fraternity, and everyone who worked tirelessly behind the scenes to ensure that all funeral arrangements were conducted with dignity, order, and respect. As a family, we are comforted by the legacy our father leaves behind, a life of courage, service, generosity, and unwavering commitment to family and community. Your support has reminded us that he touched many lives, and for that we are eternally grateful. May the Almighty God bless each and one of you abundantly for standing with us in our time of grief. We pray that he grants you peace, good health, and safe journeys as you return to your homes. Thank you, and God bless you.
Asante sana kwa hiyo vote of thanks. Tunataka tufunge sasa na procession ya kwenda katika mazishi ikiendelea kuanzia sasa. Kwa hivyo kuna mchungaji ambaye anaongoza hiyo sehemu.